Mtazamaji, kwa sasa ningependa tuelekee katika maeneo ya bunge pale ambapo kwa sasa viongozi wa Jubilee wakiongozwa na kiongozi walio wengi bungeni ambaye ni Aden Duale wameweza kufika mbele ya kamati ama mbele ya seneti na kuwasilisha ratiba ya wale walioteuliwa kuwa ama kuwasilisha Kenya katika maeneo ya EALA pale. Na hivyo kwa sasa tunaungana naye Patrick Amima tupashe mengi zaidi kuhusiana na hili swala. Patrick, hujambo na karibu kwenye taarifa za leo mashinani siku ya leo. Labda ni yepi ameweza kujiri kutoka maeneo ya bunge?
Asante sana. Kile kinachojiri hapa ni kwamba bunge linaweza leo kupokea orodha ya wale ambao vyama na watu binafsi wameweza kuteua kujiunga na bunge la Afrika Mashariki. Tayari tunaona kama upande wa Jubilee kulikuwa na watu 111 walituma maombi ya kuwa kujiunga na bunge hili, lakini kati ya hawa 111 chama kimeketi jana na kikaweza kufyeka orodha hii na kusalia tu na watu 15 pekee. Upande wa NASA kulikuwa na watu ambao walikuwa wametuma maombi ni watu 58. Tukiangalia pale chama cha ODM kilikuwa ni wale walikuwa wamependekeza kupata nafasi kupitia chama cha ODM walikuwa ni 43. Chama cha Wiper kulikuwa na wale wamependekeza watu 8. Chama cha Ford Kenya kilikuwa ni watatu na kile ANC kilikuwa na watu 4. Lakini upande wa Wiper ni kwamba upande wa ODM wamesema kwamba watawasilisha tu watu sita, orodha ya watu sita. Kwa hivyo chama cha ODM kitakuwa na wawili, Wiper kitakuwa na mmoja, Ford Kenya kiwe na mtu mmoja na Ford, na Wiper mtu mmoja. Kwa hivyo hiyo ndio kunavyoendelea sasa hivi. Na jambo lingine ni kwamba tayari vyama vingine kama vyama wale wanaowania kama kibinafsi independence watakuwa ni 24. Vyama vingine kama tuseme KANU, EFP na PDR vitakuwa vimependekeza watu kama 15 hivi. Kwa hivyo kinachoendelea ni kwamba katika labda ile orodha ambayo imependekezwa hapa na Jubilee ile wa 15 ambao watawakilisha, tunao tu labda nikiweza kutaja majina ya baadhi ambao wamekuja hapa ni kama pia yule Charles Nyachae ambaye alikuwa ni mwanachama wa CIC, kuna yule mama alikuwa wa Nyandarua County, mwakilishi wa Wanjiku Muhia, na kuna yule pia Mpuru Aburi ambaye alikuwa ni mbunge wa Tigania Mashariki, na kuna yule Justin Bundi ambaye alikuwa ni karani wa bunge la taifa ambaye pia amepata nafasi kuweza kupenya katika orodha hii, na kuna yule pia Simon Mbugua ambaye alikuwa wakati mmoja mbunge wa Kamukunji, na pia kuna mtu mmoja ambaye pale ni yule Askofu Jackson Kipkurui Kosgei ambaye ni babake yule mwanamuziki wa nyimbo za Injili Emmy Kosgei ambaye pia ameweza kuingia katika orodha hii, naye atakuwa akiwasilisha wale watu wenye ulemavu. Kwa hivyo hivyo ndivyo tu orodha ambayo imetoka kwa upande wa Jubilee. Tunasubiri kuona ODM itakuwa ni kina nani, lakini kuna fununu kwamba labda kutakuwa upande wa ODM kutakuwa na yule ndugu yake kakake Raila Odinga wa Oburu Oginga, na labda kuna yule afisa mkuu mtendaji wa NASA Norman Magaya, na upande wa ANC labda kuna kupendekezwa kwa labda Elizabeth Ongoro ambaye amekuwa alijaribu kuwania kiti cha Ruaraka na akashindwa, labda inaonekana anapigwa upato, labda ndiye ataweza kuteuliwa katika sehemu hii. Na upande wa Ford Kenya, wakati mwaka ule mwezi wa saba tuliona Ford Kenya kilikuwa kimependekeza mwanadada kwa jina Carol Achieng Oduor, yuko kwa wale miongoni mwa wale watatu ambao labda pia wamependekezwa, watapendekezwa na chama cha Ford Kenya hapa. Kumbuka mwezi wa sita wakati orodha hii ilipofika hapa, chama cha Ford Kenya kiliweza yule kinara wake Moses Wetangula aliweza kumpendekeza huyu dada Carol Achieng Oduor akawa tu ni pekee kwa tiketi ya Ford Kenya, lakini kwa wakati huu tumeona wametuma maombi watu watatu. Kwa hivyo labda huyu Carol naye ataweza kuwa anapata nafasi nzuri pale kabisa katika hiyo hali. Kwa hivyo ndio mambo yanavyoendelea sasa, na naona labda karibu kikao hiki kiendelee, labda nitawacha ili shughuli iendelee. Nick.